Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Sana. Mediocre ni kitu gani na kwa nini umekuja na hiyo?
Mediocre ni kutokana tuna unajua unapokaa unatengeneza mziki nini unafikiria ideas. Unajua huwezi kuanza tu kama hujaanza kujenga, huwezi kujenga tu kama hujaanza na ramani. Lazima ufikirie ndio nataka nijenge kitu lakini naanzaje? Unaelewa? Kwa idea ya mediocre imekuja tu baada ya kuona tu vitu vinatokea vitu vingi, alafu mambo mengi yanaongeleka na vitu kama hizo, mimi nikaona that's so mediocre. Unaelewa?
Umeona bana King, unajua mpaka King amue kusema, umeona bana,
So yani
Ndo
that's so mediocre.
so it was just for fun.
maana.
Nilikuwa nimekaa nasikiliza mziki nini, beats zilikuwa nyingi katika kompyuta pale, tukawa tunafanya fanya, basi ikatokea. Yeah, lakini pia nilirekodi nikawa nimeiacha nini, tukawa na muda huu tuko lose lose nini tutoe.
Ina muda gani toka umerekodi?
Haina muda mrefu sana.
Haina muda mrefu. Na
You're so hot.
Bado hot ile bado.
bado hot. So before huja release hii ngoma kukawa kuna hizo kama vitiza tiza kama ndo hivyo wajanja hao, hamna mshamba Kariakoo, wachafu wa roho, watu wamechafuka.
Bado ya moto. Watu wamechafukwa rohoni. Kina nani hao?
Ulikuwa wamaanisha nini kwenye hizi tiza?
Ni moja ya mistari ambayo iko katika nyimbo. That's why nimeweza kutease watu kwa style hiyo.
Okay.
Lakini kila kitu kina make sense.
Kila kitu mwendani.
Kila kitu kina make sense.
So story sasa huko social media pamechafuka jamani, King kazungumza, King akazungumza, tujamzoea Alikiba bana kuongea, basi atakuwa kweli huyu kakasirishwa huyu. So kuna any story behind kwenye hii ngoma?
No, there's no. Lakini unajua what I believe ni kwamba kila mtu amejibrand vile the way alivyokuwa anajibrand na watu wamempokea vile the way alipopokelewa.
Sure.
So basi mimi naona kama watu wakae hivyo, tusiingiliane katika unaelewa, kwa sababu sasa kila mtu anataka kuwa king yeye, kwa sababu king is always there.
Unajua.
You know.
King is always there. Kuna watu walijiita maraisi, kuna watu walijiita wengine makomando, kuna wengine walijiita vitu vingi sana. Kwa hivyo stick to what you are. Umeelewa? Kwa hivyo yani ile kitendo cha kufanya mnani vitu fulani hapana. Unajua hata rais nani mfalme akilala watu wanajua amelala.
Mfalme kalala sahi.
Umeona bana.
Na anakuwaga mmoja mpaka afe.
No?
Kwa hiyo King is here, au sio mediocre?
King is here.
He's always there. He's here to stay.
Sasa huyu king wa mafundo ni king wa aina gani huyu?
Kuna watu wanatakaga ukingo wa mafundo. Unajua muda mwingine kuna watu wanafanya vitu vingi sana. Wanafanya vitu vingi sana. Yaani wewe kubali tu vitu vingi.
Mami, hii ngoma tumeshaisikia eh?
Wewe mafundo huyajui. Unajua kuta mavitambaa yamefungwa fungwa nini wewe shangaa mara sijui imetupwa hapa au mtu kavaa sehemu.
Mafundo.
Shangaa yani hivyo yani kuna vitu fulani vinakuwa vinakaa kaa tu.
So kuna watu wanaojiita making mara nyingi wana hayo
Mafundo fundo.
Hapana, hapana. Kuna watu wanatamani kuwa hivyo. Unaelewa? They wish lakini wanatumia njia nyingi sana.
Ah.
Ya, hapo anazungumzia mambo kwa waganga nini, kujipiga mafundo fundo makamba kamba nini.
Piga hata mafundo fulani hivi ili mradi awe tunalazimisha watu bwana ndo mie.
Ada.
Kumbe sio wewe.
Umeelewa mami?
Ada utafikiri unajua kwa leo mafundo fundo.
Kiba, King is here, King is here to stay, afu is here to express, kutoa kile ambacho mami
King is here. Anacho.
Asa mimi ngoja niwaambie washikaji zangu, mna maswali mangapi kwa Alikiba so far?
endelea.
Kwa sababu mimi naangalia time. Mimi siulizi chochote kwa sababu mimi ni timekeeper, so mimi nataka ni keep time.
Wewe ndo timekeeper sio?
Watu watasema matangazo mengi nini, ngoma hatujaisikia.
Mi, okay. Basi tusifanye hivyo. Tusikie ngoma.
Ngoma, yes.
Asante.
Tusikie hilo jungu lilopikwa huko ndani, hiyo mediocre.
Uko ndani, yes.
Sio jungu.
Alafu tuje na maswali yetu sasa bana.
Idea imekuja tu baada ya kuona vitu vingi.
Nimekuja tu yani.
Producer wa ngoma ni nani Ali?
King say so.
Dai bwana mpaka nipe ruhusa.
Acha noma.
Hivi watajike kweli?
So mtaje tu.
Hey.
Kuna producer ambaye hataki kujulikana kazi yake aliyofanya.
Aida msiataje?
Hata
Aida, jina producer.
Anaitwa producer Cat.
Cut.
Producer P. Ah, Cat P, yule Cat P ninayemjua mimi.
Cut P. Yule mtu mbaya unamjua wewe huyo huyo.
Eh bana, yule Mwaisa.
Mbona wewe umemjuaje?
Cat P ni ndio yule jamaa anatengenezaga, aliyetengeneza ngoma ya kwanza ile ya Makaveli ya Orbit.
Kennedy nayo.
Pale ndo nilipofahamiana naye. Umeona na studio yake fulani Kimara. Ilikuwaje ukamwamini producer?
Nimemwamini. Nimeona mtu.
Ambaye ana vision tofauti. Unajua ili uweze kuonekana lazima unyoshe kidole. Kama wengine hawajanyosha, wewe nyosha.
Wewe unaonekana.
Unaonekana. Kwa hivyo yeye kanyosha kidole, mimi nimemwona.
Nice. Nice.
Eh bana, story mob nataka tujue baada ya kusikiza hii ngoma.
Nje ya chaki kwa hisani kubwa
Let's go.
Eh bana,
ya Serengeti Light, the only light with a bite.
Tafadhali kunywa kistaarabu, haiuzwi kwa walio na umri chini ya miaka 18.
Pamoja na
Ukiwa na Mastercard QR, njia salama na rahisi ya kulipa.
Double XL Clouds FM, tuko na ALIKIBA na story. Maswali yamekuwa mengi sana bana, msipige matangazo sasa.
Yaani
Msipige matangazo tena wadi, noma noma noma.
ndo ugali huo.
James Turupa Turupa iko hapa, lakini mami alikuwa na maswali mengi sana kwa Ali, na mimi nilikuwa nimeruhusu leo, mimi timekeeper, kazi yangu kupiga matangazo na hivyo yani, umeona na
Yeah. Oh yeah.
Yeah, of course, story kubwa ni mediocre, na mediocre kwa haraka haraka ni neno ambalo lina maana tafsiri ni kama ujinga, ni mtu mjinga mjinga, mshamba mshamba, na tafsiri nyingine nyingine nyingi tu. Ali mwenyewe amejaribu hapa kuelezea kidogo na nene story mbili tatu kile ambacho amekizungumza, track tu wote tumeisikiliza na vitu kama hivyo. Video yake soon unaenda kuitazama Clouds TV muda si mrefu, ex premiere inakuwa premiere da kupitia Clouds TV.
show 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 show. Show show.
Siku za nyuma pia tumeona Baba Kian, maana hata pale mwanzoni kabisa intro ya ngoma niite ALIKIBA Baba Kian. Speaking of Mama Kian, naona mapenzi yamerudi shata shata
Yalienda.
shata shata
Ndio nilikuwa nataka kusema hivyo hivyo.
Na mimi nataka nimchane, nitageuka suji hapa.
shata shata. Na ALIKIBA, na vipi kuhusiana na watu wamefurahi, of course watu wengi wamefurahi kuona wewe na your wife alikuwa hapo siku zote.
Mama. No, sure, alikuwepo tu pale pale siku zote. Yeah.
Kwa hiyo labda ni mapicha mapicha tu labda ndo au, yes, na watu wamesema Ali amekuwa tofauti kidogo this time, picha kama zote.
Unafikiri au kwa sababu mmeona.
Kuna ambacho kimeongezeka.
Mami, mami, mami.
Mami anataka updates.
Updates kidogo of course kwa mashabiki ambao wanaipenda family.
Tuko vile vile fresh. Tuko vile vile fresh.
Mpo vizuri na
Siku zote nilikuwa nawaambia lakini mlikuwa muamini.
tulikuwa tuamini, yes. So picha zimetupa confirmation.
Tuko vile vile.
So na mama sasa hivi makazi kabisa ni hapa, sio zile watu walikuwa wanasema dakika suri Mombasa sijui Kenya karudi. So sasa hivi ni pase pase Bongo 255.
Sasa kwa nini nikwambia nakaa wapi? Nataka
Pase pase nyumbani sasa hivi.
Hamna, kawaida tu. Mke wangu popote anapotaka kukaa atakaa.
Nice.
Yeah.
Nice, nice. Na Kian amekuwa, huenda kuna habari yoyote tutaitarajia siku za karibuni, maana siku hizi mpango ni back to back.
Yeah, alhamdulillah. Mtoto wako na kwangu yupi mkubwa?
Eh bana, shout sana kwa ALIKIBA by the way, unaona? Mimi nilichokipenda kwa ALIKIBA ni acha mambo ya ushilawawi sasa namwachia mami, sawa eh? Ni ile kumwamini producer Kati P, mi producer ambaye namfahamu, ni
Oh yeah.
Yeah.
producer tu upcoming na nini anapiga ngoma.
Yeah.
Ila sijui ilikuwaje. Sasa ile beat uliipataje? Alileta ile beat studio kwako au ilikufikia vipi?
Yeye aliniletea nyumbani.
Okay.
Aliniletea nyumbani kwa sababu ilibidi nimtafute.
Sure.
Nikaona jamaa ambaye alikuwa anafanya tu muziki, kuna style fulani ambao wanafanyaga na Wanyabi wale.
Bwana we noma.
Jamaa ana talent sana. Kwa hivyo ana idea fulani tofauti tofauti na nini, unajua lazima uwe unique watu waweze kupenda. Unaelewa?
Sure.
Watu wengine wanasikia, ah bwana huyu mbona anajiweka vibaya vibaya? Labda ndio the way anavyotakiwa awe ili muone. Ndio umemuona sasa. Umeelewa? Kuna wale wanawake wanakuwa weusi lakini kuna makeup zao jinsi wanavyozi apply tofauti na wengine.
Noma sana. Sure.
Sasa vile anavyoona hivi ndio utamuona, umeelewa?
Ndio namuona eh.
Uzuri wake, kila mtu ana uzuri yani. Kila mtu ana uzuri in nature.
Very true. Very true.
So yeah, jamaa yuko unique.
Tapendwa askofu bwana.
Unasema?
Jamaa yuko unique, so
Kwamba weusi wa askofu,
nimependa kazi yake.
Nice, nice. Bana, big shout sana kwa Kati P by the way. James Tupa Tupa.
Bana, hii mediocre kama ingekuwa ni timu ya mpira wa miguu ingekuwa timu gani?
Kwamba ni timu ambayo ina ujinga ujinga mwingi,
Ah, unajua mami, mediocre ni kitu cha kawaida.
Tukome Yanga eh.
ni kitu cha kawaida.
Yeah, yani akistui yani.
Da, bwana sasa usinitie katika yani unasema bongo ama wapi?
Hata mbele
Bongo sasa mzee wangu.
Ah, hapo siwezi kusema bwana.
nini?
Sitaki kuniletea balaa alafu tena.
Sawa mbele. Sawa mbele.
Yaani sasa hivi mtu akikwambia mediocre tu inafafanua vitu vingi. Bwana wewe kiazi, wewe unafunga funga mafundo.
Ehe.
Yaani wewe upendi maendeleo ya watu.
Mtu akukunja sana.
Yaani wewe upo, yani unajifanya kama wewe ndio wewe afu sio wewe.
We.
Umeona? Kwa hivyo yani
Unajua kuna mengine ndo unafanya kuyaongezea ongezea hapa muda unaozidi kwenda.
Ah, na ndo swali ndo maana limenani.
yule apenda umbea huyu.
Sawa.
Kwa Hivyo ndio hivyo yani. Yaani siwezi kunini timu yote hapa. Unajua mpira tofauti na hichi kitu tunachokizungumzia.
Yeah, sure.
Mpira inahitaji ni morali. Umeelewa? Kuna siku nyingine unakaa unajisikia kula pizza. Umeelewa? Na kwenye mpira vile vile kila mtu anaamka na morali yake yani. Ukiwa non morali itakuwa issue yani. Umeelewa? Yeah.
Sure. Sawa. Luis Suarez ndio mchezaji ambaye kwa sasa anaweza kuwa branded kama mediocre.
Eh?
No.
Kaka. Kwa nini?
Kwa sababu ametuhumiwa kuingia na chabo kwenye mtihani wa lugha ya Kiitaliano.
Oh, okay.
Jamaa alikuwa anataka kuhama kutoka Barcelona kwenda Juventus Turin. Sasa Juventus wakamwambia kwa sheria za hapa inabidi uwe na uraia wa Italia. Jamani mwa Argentina. Kwa hiyo ikabidi afanye mtihani ili akipasi apewe ule uraia wa Italia, alafu ndo asajiliwe kuwa mchezaji wa Juventus Turin, kwa sababu wenzetu wana sheria kwamba kuna wachezaji fulani inatakiwa wawe kutoka nje ya Ulaya, wachezaji fulani inatakiwa wawe ndani ya Ulaya. Sasa tayari Juventus wameshafikia kile kiwango cha wachezaji wa kutoka nje ya Ulaya, kwa hiyo ilibidi yeye afanye uraia mtihani ili afanikiwe awe Muitaliano. Jamaa kafaulu, kapiga namba inaitwa B1. Baada ya kufaulu masaa kadhaa zikaja taarifa kwamba kuna walimu wanne na lecturer mmoja pamoja na mkurugenzi mmoja wa chuo walimpa majibu. Jamaa akaingia akawa anateleza namna hii. Kwa hiyo walichokifanya kwanza, wale watu sita wakasema, nyie mliompa majibu ni mediocres.
Mediocre.
Alafu na wewe uliopewa majibu ni mediocre.
Mediocre.
Alafu wale wakachukuliwa wamepelekwa mahakamani. Top. Wakaambia wewe Suarez tunarudi kwako baadaye, lakini tuanze kwanza na hawa waliokupa majibu. Kwa hiyo mshikaji anytime anaingia kwenye trouble. Wakati huo walimu na waliompa majibu tayari wako mahakamani kwa ajili ya kesi hiyo ya msingi.
Eh bana, mamedioka kabisa rafiki yangu.
Noma kweli.
Asante sana Serengeti Premium Light wamemsogeza James Turupa Turupa nje ya chaki na ameelezea midioka wa leo ni nani kwenye nje ya chaki yake.
Je,
Umeona? Na Serengeti wanataka wewe sio midioka. So sogea kwenye page yao pale Instagram, andika @SerengetiPremiumLight. Ukifika pale kuna maswali kwa ajili yako. Wewe si Mnyamwezi kabisa, sio mnyabi, Mnyamwezi kabisa. Fika pale jibu yale maswali na kumbuka hairuhusiwi kushiriki kwenye umri chini ya miaka 18. Serengeti Premium Light, the only light with a bite. Endelea kuserebuka with every bite, lakini kunywa kistaarabu. Kumbuka ukishajibu yale maswali na nini utasikilizia bana. Kama umepata basi watakushtua ukapate zawadi zako kutokea Serengeti Premium Light. Hai.
eti Adam anasema mbona hapa bongo bongo mchezaji akija aambiwi sijui ajifunze lugha, si tunajali sisi lugha?
Sana jali wala nini?
Wewe tuangazie tujali wala nini, tuko moto bara. Kwa shida gani?
ALIKIBA amesema video iko tayari na tunaweza kuiona sasa hivi kupitia Clouds TV.
Yes.
So acha tuwaruhusu wenetu wa Clouds TV waionyeshe, ila si tufunge na ALIKIBA.
Yep.
Yeah.
Sema ule mnato bwana umenata sana kakaangu.
Si ndo mambo yako yale. Nikasema hapa wacha ni muige turupa turupa.
Umedandia yani twa twa twa.
Siku moja ulikuwa katika gari, tulikuwa katika Fiesta sijui, ulikuwa unamwaga zile, kuna mistari fulani ulikuwa unachana, nikaona huyu vipi? Kwani huyu mwandishi wa habari au midioka huyu?
Wewe! Hatari hivi.
Mungu alivyokuwa na bust mpaka yani aliniimpress kabisa, nikasema yes. Unajua unapokuwa hata mwandishi wa habari sanaa tunaishi nayo siku zote.
Yeah.
Yeah, sure.
Kariakoo nzima yani hata Blue alikubali.
Bana, kupitia Clouds TV sasa hivi new drop video ya ALIKIBA Mediocre inaonyeshwa, so
Mzigo wa Asante.
Amechafuka.
Mami kishati umekiona?
ukaitizame kwa mara ya kwanza.
Wanasema King kachafukwa humo ndani.
Kuna hiyo shati kama makatoni hivi.
Video amefanya nani ali? Oya, oya, kausheni basi. Acha niwazimie mic. ALIKIBA, video amefanya nani?
Video alifanya Jordan.
Jordan.
Yeah, Jordan alitengeneza Omukwano.
Ah, okay.
Ah, umekuwa na Tommy.
Amazing, amazing.
Nice, nice.
Talented guy.
Umeona eh?
Noma kabisa, noma kabisa. Acha tuwape
Super my dears.
Oh, yes. So tumtarajia ALIKIBA wa mikato hii mara kwa mara ama umesema hii tu kidogo umeshtua?
Itabidi nikae na wewe kwa sababu unaona kama una vitu vingi sana. Una idea yani una vitu vingi sana.
Ah, okay.
Unaogopa nini wewe vipi? Una vitu vingi sana, ni mami anaweza kukaa naye kukupa madini kweli kweli na vitu vile.
Ali, thanks for your time brother. Au sio eh?
Thank you, thank you so much.
Cha kumalizia kwa fans wako.
You guys enjoy the song and make sure unasikiliza XXL kila siku.
Yeah,
Watch the.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.